Anarekodi Ibra, mimi nikae studio unafanya nini yani? Kwamba mimi nimeshirikishwa kwenye nyimbo mimi nini? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatengenezwa mazingira ili mradi tu aonekane Anjella alikuwa anakosa, Anjella alikuwa na hivi. Kwa hiyo ndio kama nakwambia, wanasema katoroka sijui Konde Village kaenda club. Kufika club akatoka na Kinasa Msukuma. Yani ukiona ni kitu ni series, yani ni uongo ambao una series kwamba unaweza ukaendelea kila siku tu kwamba Kinasa Msukuma akafanya hivi. Yani hivyo inaweza kaendelea tu kwamba ili mradi tu aonekane kwamba huyu mtu ana hatia, huyu mtu yule ni mwanamke. Lazima atatoka na mtu. Sasa huko kwenye kutoka na mtu haijalishi sasa wewe huwezi kumpangia mtu. Hamna mtu alompangia harmonize kutembea na Kajala. Ila yeye mwenyewe kanasa. Sasa huwezi kumpangia Anjella, oh wewe si ufanye hivi na hivi kwa sababu katembea na Kinasa Msukuma unamfukuza. Kwa katika mkataba wake kuna sehemu kwamba kaambiwa Anjella usitembee na Kinasa Msukuma. Kwa hiyo ni story ambazo za uongo ambazo za kutaka tu kumfanya binti aonekane labda ni mtovu wa nidhamu, lakini Anjella hajawahi kuwa mtovu wa nidhamu, lakini japokuwa sasa hivi hatuwezi kuliongelea sana kwa sababu yeye mwenyewe ndo kama kafikia huko yeye ndo kayataka. Kwa sababu huwezi kukaa na msanii ambaye unajua ulipomtoa unamvutisha mabange, si unafanya nini? Kwa hiyo binafsi yangu mimi naona kama ni kitu ambacho yani hakina ukweli wowote. Yani ni Anjella katolewa tu kwa sababu za wao wenyewe, yani sababu ambazo za wao wenyewe na hazina maana yoyote, hata kuzisema public wameshindwa. Wanaamua kuungaunga tu sentesi ili mradi tu yaonekane kwamba Anjella naye ana tabia nzuri.
Ila kipindi wanatoka Chidi na Killy, nasikia ilibidi Anjella awe ni watatu, yani wawe ni wanatoka kwa pamoja. Ila nasikia wazazi wa Anjella waliomba sana msamaha. Lakini tukiangalia sakasaka limetokea mwezi uliopita mwishoni. Maana yake haijapita hata wiki mbili Anjella pia ametoka tena. Je, itakuwa ni sakasaka lile lile la Chidi na Killy au ndo mazingira yametengenezwa tena hapa? Na wewe ndo unajua za ndani kabisa, na kama ulivyosema ulijua kabla ya sisi kupata taarifa.
Mimi ndo maana nakwambia kwamba swala la Anjella kutoka pale au swala la Chidi na Killy kutoka pale alihusiani na wao wenyewe waliotoka. Yaani liko nje ya uwezo wao, wanajikuta tu kwamba wanatakiwa watoke. Yaani ukimuuliza hata sasa hivi ukienda kumuuliza Chidi kwa nini umetoka Konde Gang, yeye hana taarifa yoyote ambayo anaweza akakupa ukamuelewa. Yaani sawa sawa kama ni mpangaji umekaa kwenye nyumba, mwenye nyumba tu anakuja na kwambia bwana nataka chumba changu. Huwezi sasa kumwambia kwa nini unataka chumba chako, huwezi. Si unaelewa? Kwa hiyo swala la Anjella kutoka pale ndio maana nakwambia alihusiani na yeye Anjella kwenda klabu, alihusiani na Anjella kutoka na kina kudate na kina Samsukuma, alihusiani na Anjella si kuwa mvivu kama watu wanavyosema, si afanye kazi. Ni swala ambalo management yake, bosi wake na mke wake wamekaa wameshauriana, bwana tuwapunguze watu. Kwa hiyo ni swala ambalo Anjella hata angefanyaje, yani hata angefanyaje lazima angetoka, kwa sababu ni tamko ambalo limetoka kwa mama na mama ndo kashika mpini.
Sasa hapo wamepunguza, wamewatoa wote, sababu amebaki msanii mmoja tu.
Ndio nakwambiaje, huyo msanii mmoja robaki yenyewe kwamba sio kwamba baba ndo atabaki milele. Atobo, yani nakwambia tukisema tuhesabu miezi 6, mimi nakupa miezi 6. Yaani piga kuanzia sasa hivi hapa Anjella ametoka, hesabu miezi 6. Kwa sababu kuna ugumu kwenye kwa Ibra kutoka. Lakini ndani ya miezi 6 hii mission Kajala na kashaikamilisha. Yaani mission ya kutoka Ibra ndani ya miezi 6, na uhakika kwa Kajala anavyomfahamu, hii mission yake anaikamilisha, anabaki Harmonize peke yake, anachunwa peke yake. Kwa sababu yani unajua ukilipata buzi lichune, yani unalichuna vizuri kabisa hata watu wasije wakaanza kuleta maneno maneno. Ndo anachokifanya Kajala. Anachuna buzi peke yake, hataki yani hataki machawa machawa pale waonekane. Ndio maana wamekimbia wote, hamna baba, hamna su Dr. Kumbuka, hamna su Chibaba, hamna Mwijaku. Yani Kajala anachokitaka anataka alichune buzi peke yake. Si wewe Mwijaku anataka pesa hapo hapo, si Dr. Kumbuka anataka pesa hapo hapo, Chibaba anataka pesa hapo hapo. Yani alichokifanya Kajala ni kwenda kuziba mianya yote ya kutoka toka pesa, anataka achune peke yake lile buzi. Kwa hiyo Ibra ndo alobaki. Na sio kwamba kamshindwa. Anakunywa maji, anaendelea na mission. Yaani kama ndo unapanda mlima, yani kuna sehemu sasa unafika sasa unafungua begi, unatoa maji, unakunywa. Sio kwamba ndo umeshindwa, unaendelea na mission yako ya kuendelea kupanda mlima. Kwa hiyo anachokifanya Kajala kwa sasa hivi, yani alipotoka, yani kama ndo tunasema dakika kama ni mpira sasa yuko dakika za nyongeza. Kwa hiyo kwa sababu kashatoa watu wangapi? Kashatoa watu wanne. Kashatoa machawa wangapi? Harmonize kuwa na machawa wengi kuliko Diamond. Sio kama unafahamu, Harmonize kuwa na machawa wengi. Kwa hiyo wote hawa Kajala kawatoa. Wote kawatoa Kajala. Sio kwamba kawatoa, yani sio kwamba usione wanatoka toka tu watu pale, kuna kitu kipo yani Kajala anakifanya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Watu wana kama yani anaona kama watu wanataka kumrushia ndege wake. Kwa anachokifanya Kajala anadili na pembeni. Kwa hiyo ni tekniki nzuri sana kwa mtu ambaye anataka kukamilisha mambo yake. Kwanza unatakiwa utoe watu wa pembeni pembeni. Kwa hiyo mimi naona Harmonize kazungukwa na mwanamke ambaye mbaya sana ndani yake, lakini hawezi kufahamu kwa sababu yupo katika mapenzi. Kwa hiyo ogopa mtu ambaye anakufanyia ubaya afu upo naye katika mahusiano ya kimapenzi. Ndio maana hata watu wa zamani walikuwa wanasema kwamba yani usije ukamfanya mpenzi wako akawa bosi wako. Yani mapenzi na kazi, yani walikuwa wanasema mapenzi na kazi ni vitu viwili vibaya sana. Yani ukivichanganya hivi vitu viwili, mapenzi na kazi, ndio kitu ambacho kinamletea matatizo Harmonize.
Tumeona Country Boy kipindi anatoka alifanyiwa party. Vipi kwa hao wengine?
Yani unajua Country Boy kutoka afa akafanywa party ni vitu ambavyo kama yani ni vitu ambavyo kama vya kipuuzi hivi. Yani sawa sawa na mtoto umezaliwa, lakini katika uzazi wako unazaliwa mama yako anafariki. Lakini kwa sababu mtoto utakuwa huna akili, baadaye ukishakuwa mkubwa utakuja kufanya birthday, unasherehekea, unakunywa pombe kwamba unasherehekea kuja duniani. Wakati siku unakuja duniani mzazi wako anafariki. Kwa hiyo ndio anachokifanya Harmonize kwamba unaachana na mtu ndio umekaa naye ndani ya mwaka mmoja, umeachana naye katika hali ya sintofahamu, hamna maelewano yote mazuri ambayo yaliyokuwepo sisi ambao tunafahamu. Hakuna maelewano mazuri, ila kwa kuwa anataka kujikosha kwenye jamii na alishasema, yani anachokifanya Harmonize kuna vitu tayari vishamshindwa, ila anaogopa vile vitu ataonekana kwamba kwa sababu alishawahi kulia airport pale kwamba ananyonywa, anafanya nini, anafanya nini. Kwa hiyo alijimaliza. Kwa sasa anaona yale maneno yake. Unajua teknolojia bwana ni kitu cha kukiogopa sana. Anachokiona Harmonize sasa kwamba nitaenda tena mimi sasa kuongelewa vibaya kama nilivyokuwa namuongelea Diamond. Kwa hiyo anachokifanya anaachana na watu kwa migogoro mikubwa kabisa ndani yake, lakini anawaomba wale watu show off, bwana mimi na wewe japokuwa tumeachana hivi na hivi na hivi, lakini naomba mimi niandae hiki na hiki ili mradi tuachane kama bless, lakini anawazunguka. Hata ukiangalia ile ana pop champagne na Country Boy, Country Boy alikuwa yupo kulu. Country Boy mnyamwezi huwezi kumletea mazingzongo, yani Country Boy alikuwa kafanya tu ndo mradi ulizike poa. Lakini angalia sasa kama mliachana kwa amani mpaka leo hii hajai kuonana Country Boy na Harmonize, yani hawana ile mawasiliano yoyote. Kama mkopo umeachana kwa amani, sio angeendelea kufanya kazi. Kwa Harmonize ni mtu ambaye yani anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe, yani ni mtu ambaye haeleweki, yani yupo vipi, yani kwamba analeta mambo ya roho mbaya alafu anataka kujikosha hapo hapo. Kwa hiyo katika hali yoyote mtu ukija kichwa kichwa unaweza kaona Harmonize labda ni mtu mwema, Harmonize labda anaonewa, Harmonize hivi na hivi, lakini Harmonize ana roho yake fulani ambayo ni mbaya, alafu yupo na mwanamke ambaye si niseme hivi mwanamke si nimuite si ni jangisusi, si ni jangili, yani mwanamke ambaye anatafuna, yani anatafuna kwa speed afu yeye bado hajastuka. Yani mwanamke anatafuna kwa speed alafu bado hajastuka.